Leba Daktari Shadrack Mwadime amewataka Wakenya wanaotafuta ajira nje ya nchi kutumia njia rasmi za serikali badala ya kutumia vibali vya utalii. Akizungumza nchini Canada, Mwadime alisema kuwa visa ya utalii haiwapi wahusika ruhusa ya kufanya kazi, akisisitiza kuwa kibali cha kazi ndicho kinachotambulika kisheria katika soko la ajira la kimataifa. Aliongezea kuwa hatua ya baadhi ya vijana kutumia vibali hivyo imewafanya wengi kupoteza pesa kwa matapeli wanaotoa ahadi za ajira ambazo hazipo. Mwadime pia alionya mashirika ya uajiri yanayowadanganya vijana kupitia matangazo ya uongo, akisema kwamba serikali itachukua hatua kali dhidi yao. Aidha, alisema serikali inapanga kuanzisha motisha maalum kwa Wakenya wanaofanya kazi ughaibuni ili waweze kunufaika zaidi na mapato yao.
I want to give a warning to young Kenyans that getting a tourist visa does not guarantee you a job in the international labor market. A work permit will guarantee you a job. And it is the responsibility of the government of Kenya and the governments of the countries of destination to ensure that that pathway is established. So rather than being cheated, hoodwinked, people steal your money for no reason at all, it's better that we create this pathway and you're able to follow it to access the job that you need to take up in these countries of destination. The object of our coming to Canada is to source for employment opportunities for our young people, and our focus is on skilled manpower. The object as to why we are pushing for this labor mobility program is to ensure a number of our young people are able to secure employment opportunities in the international labor market.